Nini umenifanyia hivi mke wangu? Pamoja na kukupenda kote kule, bado umenifanyia mambo ya ajabu sana.
Stop! Ishia hapo hapo, mjalaana wewe. Kwanza nani mkeo? Nani mkeo nakwambia? Ha? Labda useme nilikuwa hawara yako, cheo ambacho kwa sasa sikipendi hata kukisikia. Eti unanipenda. Hivi unavyoniangalia mimi nina hadhi ya kupendwa na wewe? Achana na mimi mwanaume suruali wewe.
Hanifa, leo mimi nimekuwa mwanaume suruali? Sawa, sikatai. Kweli, kwa sasa mimi ni mwanaume suruali. Tena unaweza kuniita mwanaume boksa kabisa. Sina kitu kwa sasa, lakini ni wewe ndio uliyenif.
We, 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 koma kabisa. Tena ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Ha? Mi nimekufanya nini? Ni ujinga wako ndo sababu, sio mimi. Ujinga ambao wewe unauita mapenzi, eti mapenzi. Ha? Sijawahi kupenda mimi, sijawahi kupendwa mimi kwanza. Sina moyo wa kumpenda mtu. Hapa inapendwa pochi baba. Mamangu mzazi mwenyewe tu simpendi, itakuwa wewe? Ha? Kama huna pesa hapa baba, sepa.
Hanifa, inawezekana kweli kwamba hauna uwezo wa kukumbuka, lakini ninakuomba jaribu. Jaribu Hanifa kukumbuka. Hebu kumbuka ulivyokuja hapa siku ile ukiwa mchafu. Unakumbuka ulipokelewa kwa mikono miwili, tena kwa upendo mkubwa sana na mke wangu Mama Sharifa.
Baba, hiyo ni mwaka jana eh? Hiyo ni mwaka jana, huu ni mwaka mwingine. Umenielewa vizuri sijui? Labda hujui kuhesabu nafikiri. Ha? Mimi nimekuja hapa kuomba kazi kama mfanyakazi wa ndani. Nakubali. Ulikuwa bosi wangu, lakini sasa hivi mimi ndio bosi wako. Nakubali, nilikuja bila nyumba. Umeona bwana? Nilikuja bila nyumba, lakini saizi mimi nina nyumba. Haya, nilikuja kwa miguu toka kijijini kwetu Chamwino, lakini sasa nina nyumba na nina gari ya kutembelea. Acha kuongelea yaliyopita bwana. Kwa sasa huu mwaka mwingine baba, umenielewa baba?
Nimemfukuza mke wangu kwa ushauri wako mbaya, Hanifa.
Baba, penzi langu tamu ndio lililokufanya wewe umfukuze mkeo, wala si mimi. Aka, mi nimemfukuza mkeo huyo vipi? Ai, hey, ni ujinga wako ambao wewe unauita mapenzi. Hakuna mapenzi ya dhati dunia hii baba. Kama unaamini kama kuna mapenzi ya dhati, utagawa hadi roho bwege wewe. Sha? Yati,
Ah, nimewafukuza watoto wangu wapendwa kwa ajili yako Hanifa, lakini ulijali hili kwa kuwa uliniaminisha kabisa kwamba utakuwa na mimi siku zote na tutazaa watoto wengine.
He, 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 kikaragosi wewe. Ha, yaani wewe uzae na mimi? He, unataka kunibangishia wanangu bure? Ha, ujinga wako ndio uliokufanya wafukuze wanao. Hivi mtu mwenye akili zake timamu anaweza kuwafukuza wanawe wa kuwazaa kweli? Mtu anaweza akasema ngoja nimfukuze mke wangu eti kwa sababu ya penzi la house girl? Jitu kama hilo ndo mimi nizae nalo? Ai!
Hanifa, sawa, lakini umebadilisha jina la hati ya nyumba yangu na
Ishia hapo hapo babu wewe. Haya, nilikushikia bunduki mimi? Nilikushikia bunduki ili ubadilishe jina? He? He, we mwenyewe ndo ulienda kwa mwanasheria kubadilisha jina la hati ya nyumba yako. Si we mwenyewe ndo ulisema tukabadili ili uandike jina langu? Asante sana baba kwa hilo. Ha? Baba, asante, asante kwa hilo.
Sawa, kadi ya gari.
Ulienda mwenyewe kwa mwanasheria kubadilisha jina la kadi ya gari. Sasa kumbe umebadilisha jina la kadi ya gari ukanimilikisha mimi. Mapenzi tu hayo ndo yalikuchanganya toka kwa mwanamke wa kigogo. Hey, kwanza unaniharibia siku tu mimi hapa. Sina muda mchafu kabisa wa kuongea na wewe na kuomba toka nje.
Hanifa, nionee huruma, nitaenda wapi mimi? Sina pa kulala.
Nenda huko huko walikoenda wanao na mkeo, hapa kwangu toka.
Hanifa.
Jina langu na Swalehe baba yangu.
Naomba.
We Sudi, Sudi, hebu toa huyu mbwa nje.
Ha?
We Sudi.
Ah, sawa mama, sawa mama. Ah, namtoa.
Basi Rajabu alitolewa nje ya nyumba aliyoijenga mwenyewe kwa nguvu zake mwenyewe, tena kwa dharau kubwa sana, tena na mlinzi aliyemwajiri yeye mwenyewe. Anatolewa hadi nje ya geti na kubwagwa chini pa mchangani. Chozi la uchungu linamdondoka mchangani. Analitazama geti la nyumba yake, anapangusa kamasi kwa mkono wake wa kushoto. Ah, mara majirani wanaanza kujaa kusaka umbea. Rajabu anaona akiendelea kukaa pale chini atajaza watu. Anainuka taratibu na kwenda kusikojulikana. Mara kukasikika kicheko kutoka ndani ya nyumba ile ile.
Kantangaze.
Basi huu ndio mwisho wa hadithi yetu hii ama simulizi yetu hii nzuri ya House Girl. Basi kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu hii na yani ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninaomba bonyeza hapo sehemu iliyoandikwa subscribe katika simu yako na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele, hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ama taarifa pindi video mpya itakaporushwa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.